Yes, kama kawaida Kagoma Vehicle Diagnosis. Huduma yetu ni mobile kama kawaida, nianze na huduma yetu ni mobile, tunapatikana maeneo ya Buza TANESCO. Mmoja alinipigia simu akasema ana IST kama unavyoona hapa, na tatizo unakutana kwenye ikiwa anaendesha kwenye foleni, anapoingia unasikia ina vibrate, yani kama vile ina miss. Baada ya kupima na mashine ikasoma ni kodi ambayo inasema ni idling speed valve. Tukafungua kwenye throttle, tukasafisha, ikawa iko safi kabisa, ikawa safi. Akasema mara tatizo kile kingine cha pili alifanya service ya kawaida, lakini bado gearbox hajamaliza kufanya service. Na cha pili suspension system au mneso. Tuangalia shock up, tuangalia shock up kama zilikuwa zimekufa. Ukiangalia hapa shock up za mbele kama unavyoona hapa tumebadilishia shock up, unaona hii shock up ya mbele hizi pamoja na za nyuma. Hizi za nyuma zote hizi zilikuwa zimevaje? Zimekufa hizi, hamna kitu. Sasa akasema tumebadilisha, sasa tumechukua tumeweka zingine mpya, njoo angalia. Lakini akasema hivi, sio hivyo tu, alivyosema kwamba ukiendesha ndani anasikia kelele kama kitu inavuma. Akasema kitu gani? Akikata kona anasikia ile kaka inakata. Kumbe ni CV joint. Kama unaona CV joint yenyewe kama ishakufa, ya kwa tumebadilisha kama kawaida hapa, tuweka na bearing vizuri ya NSK ambayo ni OG tumeweka hapo. Lakini sio hivyo tu, bado kuingia kuna mneso, kuna bonde, unakuta pale link zilikuwa zimekufa, ndio hizi hapa kama unavyojipinda kabisa mpaka bushi zishakufa kama unavyoona. Ndio tumebadilisha pamoja na tie rod end kama unavyoona hii tunabadilisha. Kwa hiyo tumebadilisha hapa tushafanya kawaida, akasema kwanza gearbox. Kwa hiyo hapo tunabadilisha gearbox kama hivi. Njoo uone nilivyofanya kwanza hapa. Njoo uone unavyoona hapa. Unaona hapa, tushafanya hapa tumebadilisha. Shock up vizuri, iko safi kabisa, ishafungwa hapa. Je, mneso hapa hii tumeshabadilisha hapa, link chini, tabla za link tumeshabadilisha. Vile vile tumewekea bush. Hizi bush tunavyoona hapa, tumeweka bush zingine hapa na kule tumeweka bush vizuri, na upande wa kule tumeweka bush vizuri, na CV joint kama unavyoona tumeweka pale. Lakini sio hivyo tu, ukija huku shock up tumeweka nyingine ambazo ni manga, iko safi kabisa shock up. Kama unavyoona hapa tumeweka shock up nyingine iko safi kabisa. Kwa hiyo upande wa suspension system sasa hivi tumemaliza. Lakini unajua ngoja tuangalie upande wa transmission system, tuangalie kitu gani? Kuweka gearbox. Ukiangalia gearbox oil ndio hii kabisa, hamna kitu viscosity, hamna kitu. Kwa hiyo tumebadilisha, tunaweka T4, inatumia ni T4 kuna hii hapa. Utajuaje kama ni T4? Njoo hapa. Hii dipstick hii hapa ni ya, hii hapa ni ya gearbox, alafu dipstick hii ni ya engine. Kuna baadhi ya magari mengine kama ya Volkswagen au BMW anakuambia tumia Castrol, mengine kawaida Toyota tokana na certification au recommendation ya engine manufacturer. Ukija kuna upande wa engine transmission hapa, ukitoa dipstick hapa, dipstick ile mdogo tu kujua. Kama angalia unaona hapa imeandikwa Kichina kimeandikwa ni T4. Maana yake kumbe hii inatumia hydraulic T4, ndio recommendation ya hii engine unatakiwa utumie hii hapa. Ambayo tunachosema sisi tumechukua Toyota kampuni kama unavyoona hapa, kampuni ni type T4 tunaweka ajili ya transmission. Kwa hiyo sisi hivyo tu, kuna baadhi ya gearbox zingine ambazo dipstick hakuna pembeni pale, lakini kuchukua tu ile koki, ukifunga koki inakuwa maandishi yapo, maandishi pale ya maandiko labda kama ni TC VC itakwambia kama TC AWS au itakwambia ni FE. Kwa hiyo specification recommendation kana na transmission. Mimi niseme baada ya kumaliza kila kitu hapa, hii hapa tuangalia ya cleaner, cleaner ipo bado nzima, utapuliza juu ya vumbi, tunaona kuna vumbi, unaona vumbi hili pamoja na IC yenyewe napuliza bado iko ni nzima kabisa. Kwa hiyo kumaliza hapa, tena kusafisha gari, tutapeleka kaushi yetu pale, utasafisha vizuri kabisa, gari itakuwa iko safi na manukato manukato, tutapata polish fresh kabisa ndani. Baada hapo tunafanya na wheel alignment, kwa sababu hizi ball joint tumebadilisha. Na ball joint lazima tufanye wheel alignment ajili ya gari isiwe na upande mmoja au upande mmoja mwingine. Mimi niseme Kagoma Vehicle Diagnosis ni solution ya magari ya OBD1, OBD2. Huduma zetu ni mobile. Unataka kutupa mtandao na simu, ukiingia Instagram, YouTube kana Kagoma Vehicle Diagnosis utatupata. Namba za simu ni 0694 730 511 au 0654023454. Karibu sana, niseme ulipo tupo. Piga simu moja tunakufuata hapo ulipo.